E bwana, kwenye mitandao ya kijamii always ni mambo mengi sana ambayo huwa yana happen, na of course ni kutokana na kwamba anapata nguvu kubwa sana kuzidi kwenda viral, kwa sababu watu ambao wanakuwa wanazungumziwa ni wale ma celebrity ambao wamekuwa na engagement na namba kubwa zaidi ya watu ambao of course wamekuwa wakiwafuatilia, na lifestyle yao ndio ambayo inazidi kuwafanya pia idadi kubwa ya watu izidi kuongezeka, na ile value ambayo wamekuwa wakiitoa kila siku kwenye sekta ambazo wapo au career ambazo wapo ndizo ambazo zinazidi kuwafanya idadi kubwa ya watu kuendelea ku lock in kwao na kuzidi kuwafuatilia kila siku. So kuna big issue ambayo ina trend right now ikiwa inamhusisha Tanasha Donna lakini pia na Zuchu, moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambayo of course amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na amezidi ku blow up kila siku, na siku ya leo pia ameweza kuachia balaa lake zito ambalo hili ameweza kumshirikisha D Voice katika engo ya music. Kumbuka kwamba alikuwa na album ambayo anataka kui launch out na inaonekana kwenye moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye album basi ni hii nane ambayo ameweza kumshirikisha D Voice ambaye ni moja kati ya maartist ambao wanatoka katika record label moja. So kuna jambo hili ambalo limeweza kuhappen ambalo of course limekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba Zuchu ameweza kuingia kwenye quarrels kubwa na Tanasha Donna. Na kumbuka hawa watu wawili bwana wamekuwepo karibu so many times kutokana na kwamba wote walifanikiwa kuweza kuengage katika uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz katika vipindi tofauti tofauti. Tanasha Donna alianza kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz kwa kipindi cha way back na kufanikiwa pia kumpatia Diamond Platnumz mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini kwa upande wa Zuchu yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka right now na Diamond Platnumz, japokuwa bado hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto. So hivyo ni case study ambazo zimekuwa zikiwa zipo kila siku na mahusiano yao yamekuwa yakiendelea. So kila mmoja amekuwa akijua siri ya mwenzio kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu amekuwa na ukaribu fulani ambao upo katikati yao. Lakini kwa hichi ambacho aliweza kukifanya Zuchu kudedicate moja kati ya ujumbe mzito sana ambao ulienda direct kwa Tanasha Donna, uliweza kumhurt kwa asilimia kubwa sana, na leo bwana Tanasha Donna ameweza kuzua kubwa zaidi, na hii ni kutokana na video yake ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii kutokea asili yake kuweza kutokea pale kipande cha Snapchat ambako so many times artist wengi wamekuwa wakitumia kama ni sehemu yao kuweza kuonesha maisha yao au lifestyle ya kila siku ambao wanakuwa wanaishi. So kwa Snapchat imekuwa ni mtandao huu ambao wamekuwa wakitumia kama ni eneo ambalo wanakuwa na reveals maisha yao, lakini kwenye mitandao mingine sometimes imekuwa ikitumika kiprofessional zaidi kwa kuweza kuweka posti za matangazo, lakini pia kujibrand zaidi, naweza nikasema hivyo. So issue ambayo imetokea ni kwamba Tanasha Donna ameweza kupata ule ujumbe ambao Zuchu aliweza kumtumia kwamba Tanasha Donna bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wame be affected sana na fashion. That's why ukimwangalia bwana, kuna baadhi ya picha kama hii hapa inakuonesha bwana ameweza kujikuta mwili wake umeweza kuvimba na vitu kama hizo, lakini pia lips zake zimekuwa zikichange muda kwa muda. Yani kuna muda fulani unamuona lips yake yuko katika muonekano huu, lakini kuna muda fulani tena unaona lips zake zipo katika muonekano kama huu, so inakuwa kama vile kuna utofauti fulani hivi. So amekuwa ni mtu ambaye anafanya surgery mara nyingi sana, kitu ambacho of course kinaleta madhara sometimes katika mwili. So kwa Zuchu akaona it's better kuweza kumchana sana Tanasha Donna, lakini pia ujumbe pia huu ulikuwa unaenda pia kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu so many times pia Zari the Boss Lady amekuwa akionekana akiwepo kwenye masuala ya surgery ya Uturuki, akienda kufanya surgery ya body na vitu kama hizo. Kuna wakati unamuona yupo katika muonekano huu, lakini pia kuna wakati pia unamuona akiwa katika muonekano mwingine. So hivyo ni vitu ambavyo Zuchu amekuwa akivihate so many times, kwa sababu Zuchu amekuwa akijitem kwamba yeye ni moja kati ya girls ambao ni original. Hatujawahi kumuona akisikia kwamba ameweza kufanya surgery na vitu kama hizo, labda kuongeza shape, kuongeza breast na vitu kama hivyo. Yeye amekuwa ni vile vile, na ndo moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni secret code ya Diamond Platnumz kuzidi kumkubali sana Zuchu, akiamini kwamba ile naturality yake ambayo yuko nayo ndio ambayo imekuwa ikimpa pointi tatu, naweza nikasema, za yeye kuingia naye katika uhusiano wa kimapenzi, tofauti na wao wengine ambao waliweza kudate nao na kuweza kuachana nao kwa sababu wamekuwa wakifake sana mwili. Kuna wakati wanajiweka na kuwa wanene, kuna wakati wanajiweka kuwa wembamba. Hizi zote tumekuwa tukiziona so many times wakiwa anafanya Tanasha Donna au akifanya pia Zari the Boss Lady. So hii bwana imeweza kumkasirisha sana Tanasha Donna kwa sababu kuna ile maisha ambayo mtu anakuwa anaamua kuweza kuyaishi, na pindi ambapo unakuwa unamuingilia basi anakuwa anaona kama vile unavuka mipaka yako. So alichoamua kukifanya kimekuwa ni gumzo kubwa sana kwa Zuchu na Tanasha. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
So hii ni moja kati ya issue ambazo zimezua attention kubwa sana katika ulimwengu wa kimtandao, kwa sababu Tanasha Donna bwana amerudisha mapondo ambayo ni mazito zaidi kwa Zuchu, ambayo of course ameweza kuzua gumzo kwa idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba kweli Tanasha Donna bwana amekuwa kimind sana pindi ambapo mtu anakuwa anamuingilia katika ile lifestyle ambayo yeye amekuwa ameamua kuweza kuishi, kwa sababu anaamini kwamba kila mmoja yuko na vitu vyake ambavyo ni interest yake. So yeye kwa upande wa fashion amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni addicted kwa asilimia kubwa sana. That's why kwa watu wanaokuwaga wanamcompare na Zuchu kwamba nani ni mzuri, wanampa credit Zuchu kwamba ni mzuri, amekuwa akilimind sana hilo swala, kwa sababu anakuwa anaona kwamba Zuchu hawezi akajicompare kwanza na yeye, kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao wamevuka viwango yani vile vya Zuchu kitambo hicho cha kwenye masuala ya fashion, lakini pia muonekano. Tukiweka picha ya Zuchu, tukiweka picha ya Tanasha Donna, unaweza kupata pia jibu sahihi kwamba nani ni mzuri. Na hii bwana, wewe comment hapo chini kwamba nani ni mkali kati ya hawa watu wawili kwenye masuala ya urembo, kwenye masuala ya muonekano mzima ule ambao unakuwa unamuona, kwa sababu wewe ni jaji mkubwa sana na unaweza pia kuevaluate kwamba nani mkali. So hivyo ni vyote ambavyo of course Tanasha Donna akaweza kufeel kama vile Zuchu amekuwa akiingilia maisha yake kwa asilimia kubwa sana. So na yeye akaamua kuweza kutuma dedication ya ujumbe mzito sana kwa Zuchu kuweza kumdai kwamba muonekano wake cha kwanza hauwezi ukamfikia yeye hata siku moja, lakini pia amekuwa akitumia vitu ambavyo ni expensive sana, kwa sababu moja kati ya la pondo naweza nikasema katika ujumbe ambao Zuchu aliweza kutuma kwa Tanasha Donna ni kudai kwamba Tanasha Donna amekuwa akitumia fake cosmetics. Nikizungumzia fake cosmetics basi ni vipodozi ambavyo vimekuwa ni fake vile ambavyo havijafika qualification. That's why amekuwa akivimba sana katika eneo zake za mwili na vitu kama hizo. Lakini kwa Tanasha Donna amekiri kwamba yeye ni mtu ambaye anatumia vitu ambavyo ni expensive ndani ya Zuchu, kwa sababu ukiangalia hata uwezo wake wa kifedha na Tanasha Donna na Zuchu, Zuchu kama vile ameweza kuzidiwa. So hiyo inakupa proof kabisa kwamba Tanasha Donna amekuwa akitumia pesa nyingi sana kujigharamia yeye mwenyewe katika masuala yake ya muonekano, lakini pia yeye hayupo managed na mtu yeyote kwenye music. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho anajivunia kwa asilimia kubwa sana kucompare na Zuchu. So haya ni moja kati ya majibizano makubwa sana ambayo ameweza kutokea kati ya Tanasha Donna na Zuchu na kuzua moja kati ya mjadala mkubwa sana huko mitandaoni na kufanya watu wengi pia kuweza kushangazwa na reaction ambazo zimeweza kutokea behind hawa watu wawili. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.